الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهد الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. لا يسأل عما يفعل وهم يسألون. وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيرة، سبحان الله وتعالى عما يشركون. يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ونبينا وعظيمنا ومصطفانا وقدوتنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة، فكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، أحبتي في الله، baada ya kumshukuru Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chake na kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, tukiendelea na silsila yetu ya Nujumul Huda, nyota za uongofu, nyota yetu ya Jumaa ya leo atakuwa vile vile ni mmoja katika watu 10 waliobashiriwa pepo na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na ni mmoja katika watu 8 walioslimu mwanzo mwanzo, na ni mmoja katika watu 5 walioslimu kwa kupitia Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu wa ardah, na ni mmoja katika watu 6 ambao kwamba Sayyiduna Umar aliwachagua ili achaguliwe mmoja kuwa khalifa baada yake, na ni mmoja katika masahaba waliokuwa chini ya mti waliopata bai'atur Ridwan, na ni mmoja katika masahaba ambao kwamba walihudhuria takriban vita vyote pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam isipokuwa Ghazwat Badr, kwa sababu ya kutumwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda kufanya muhimma mwingine. Na kama tunavyoashiria daima, tunapozungumzia nyota kama hawa ni kwa sababu ya kutafuta kudwa na muthul, kwa sababu ya kutafuta kiigizo na mfano, ili na sisi tujiige na wao na tuchukue mifano kutokamana na maisha yao na wakai lililopatikana katika maisha yao, haswa katika zama kama hizi ambazo kwamba kumekosekana viigizo, bali viigizo vimekuwa ni viovu. Vijana wamekuwa viigizo vyao ni wachezaji mipira na waimbaji na wanatamthilia na wengineo. Wara'i shati yahmi dhi'ba anha fakaifa idha ar-ru'atu laha dhi'abu. Mtu huchunga ama mchungaji mbuzi huwachunga kutokamana na mbwa mwitu asije akawakurubia akawala. Kefa anapokuwa mchungaji mwenyewe ndio mbwa mwitu, wataliwa namna gani? Vipi wanapokuwa kudwa ndio wale ambao kwamba ni wenye kupoteza? Tutarajia nini kwa jil na generation inayokuja isipokuwa ni kupotea? Kwa hivyo lengo na shabaha ya kuzungumzia silsila kama hii ni kujua maisha yao namna yalivyokuwa, na sisi tujiige na wao. Fatashabbahu in lam takunu mithlahum inna tashabbuha bilkirami falahu. Ikhwata al-imani wal-islam, nyota yetu ya leo si mwingine ni Talha ibn Ubaidillah At-Taymi Al-Qurashi radhiyallahu anhu wa ardah.
Katika masahaba wakubwa wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, Talha ibn Ubaidillah radhiyallahu anhu, na mke wake alikuwa ni Ummu Kulthum bint Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhuma. Mke wake alikuwa ni binti ya Sayyiduna Abu Bakr akijulikana kama Ummu Kulthum. Talha alikuwa ni katika wafanyibiashara wa Kikureishi, na kisa chake cha kuslimu anataja al-Imam Ibn Sa'd katika At-Tabaqat al-Kubra, asema Talha alikwenda pande za Busra kwa ajili ya biashara, safari ya tijara. Alipofika kule akapambana na rahib moja katika viongozi wa Kinasara. Rahib kama yule akawa anauliza, afikum rajulun min al-haram, kati yenu kuna mtu kutoka haram, yani kutoka pande za Makka? Talha akasema naam, mimi natoka haram. Rahib kama yule akamwambia, laqad aqbala zamanu an-nabiy al-khatim zamanu Ahmad, hakika zimefika zama za mtumi wa mwisho ambaye kwamba ni Ahmad. Ashabashiriwa na Saidina Isa kitambo, wa mubashiran birasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Saidina Isa ashabashiria kwa kuna mtumi atakuja baada yangu, jina lake ni Ahmad. Lipo, wanamjua mtumi, sio kuwa hawamjui. Na kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum la yaktumuna alhaqqa wa hum ya'lamun. Alladhina atainahumul kitab, wale ambao kwamba tumewapa kitabu, ya'rifunahu, wanamjua Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama ya'rifuna abna'ahum, kama wanavyowajua watoto wao. Lakini wa inna fariqan minhum, hakika kipote katika wao, la yaktumuna alhaqa, wanaificha haki, wa hum ya'lamuna, wao wanaijua. Kwa hivyo walikuwa wanatambua kuwa yupo mtume atakuja ambaye kwamba ni Ahmad, ambaye kwamba ni Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Basi yule bwana rahib akamwambia Talha, la yafutannaka hadha ar-rakbu al-mubarak, fanya bidii isikupite ama usikupite msafara wenye baraka kama huo. Yani anakusudia fanya bidii uwe katika wafuasi wa mtume huyu wa mwisho, usipitwe kabisa kuingia katika jopo lake na katika kundi lake. Radiyallahu anhu wa arda. Sayyiduna Talha aliporudi Makka, wa kwanza alomuulizia ni Sayyiduna Abu Bakr. Vipi Abu Bakr asharudi kutoka safari, biashara yake vipi, mali yake yashaingia? Akaambiwa naam, asharudi na amemfuata Muhammad katika dini yake. Sasa ndo inamjia fikra, kumbe kuna dini mpya imekuja na Muhammad. Haya ndio maneno yale alioniambia rahib yule. Akamtafuta Sayyiduna Abu Bakr, na kwa da'wa aliyoifanya Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu, moja kwa moja hakusita Sayyiduna Talha akawa ni mwenye kuslimu pale pale, akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Angalia kazi kubwa aliyoifanya Sayyiduna Abu Bakr, viongozi wakubwa wakubwa, Sayyiduna Talha, Sayyiduna Saad ibn Abi Waqas, Sayyiduna Uthman, masahaba wakubwa wakubwa waliokuwa pambizoni mwa Mtume sallallahu alayhi wasallama walislimu kwa kupitia da'wa ya nani? Ya Sayyiduna Abu Bakr. Yani siku ya kiyama watakuja na wao wapo katika mizani ya Sayyiduna Abu Bakr. Hebu jiulize mizani hii itakuwa ni nzito kiasi gani? Radhiyallahu anhu wa ardah. Sayyiduna Talha akawa ni mmoja katika watu ambao kwamba walimwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku za mwanzo mwanzo za da'wa, kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam kuingia katika Dar al-Arqam ibn Abi al-Arqam kufundisha watu kisiri. Radhiyallahu anhu wa ardah. Na ni katika watu ambao kwamba walibashiriwa pepo wakiwa wapo hai hapa hapa duniani. Sayyiduna Talha ni katika wale maswahaba 10 ambao kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwabashiria pepo, na kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake na al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf na Sa'id ibn Zaid, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha ibn Ubaidillah fil janna wa Zubair ibn al-Awwam fil janna Wa Sa'd ibn Abi Waqqas fil janna, wa Abdurrahman ibn Auf fil janna, wa Sa'id ibn Zaid fil janna, wa Abi Ubaida Amir ibn al-Jarrah fil janna. Masahaba 10 Mtume sallallahu alayhi wasallam akawataja katika nasi moja, hawa wako peponi. Na kama tulivyosema, haimaanishi kuwa masahaba wengine hawajabashiriwa pepo. La, wapo waliobashiriwa pepo kwa nasi mbalimbali zingine, lakini hawa 10 wamekusanywa na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nasi moja. Yani khalas, washapewa hasana na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hawa kwisha, hawa ni peponi moja kwa moja. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ni as-sadiqul masduq, akishasema amesema Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hebu jaribu kutasawar, mwanadamu anaishi katika huu ulimwengu na anajua kuwa mimi ni wa peponi. Allah bado yupo hai katika ulimwengu huu, haujafika wakati wake wa kufariki, miaka bado mingi tena, lakini anajua tayari yeye ni mtu wa wapi? Wa peponi, radhiyallahu anhu wa arda. Halitoshi hilo, bali Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpa bishara nyingine kubwa pia, nayo ni bishara ya shahada, kuwa atakufa ni shahidi. Imekuja katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu Muslim katika Fadailu Sahaba kutoka kwa Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu anhu, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja alipanda Jabalu Hira, jabali likatingishika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akalipiga lile jabali akamwambia uskun Hira, tulia ewe Hira. Na hii ni hadithi tofauti na ya Jabal Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine aliwahi kupanda Jabal Uhud likatingishika, Mtume akamwambia uthbut Uhud. Vitu viwili tofauti, kule ni uthbut Uhud, huku ni uskun Hira. Na kule fa innama alayka nabiyyun wa siddiqun wa shahidan, na huku anamwambia uskun Hira fa innama fama alayka illa nabiyyun au siddiqun au shahid. Hakuna juu yako isipokuwa ni mmoja katika watatu, imma ni mtumi ambaye kwamba ni yeye Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ama ni Siddiq ambaye kwamba ni Sayyidina Abu Bakar, ama ni shahidi, ni moja katika watatu. Na rawi wa hadithi asema walokuwa juu ya Jabal Hira wakati huo ni Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama na Sayyiduna Abu Bakr na Sayyiduna Umar na Sayyiduna Uthman na Sayyiduna Ali na Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam na Sayyiduna Twalha Ibnu Ubeidillah na Sayyiduna Sa'd ibn Abi Waqqas. Kwa hivyo illa nabii imekwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, au Siddiq imekwenda kwa Sayyiduna Abu Bakr, au shahid. Wote hawa walikufa ni mashahidi. Bishara anapewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama kuwa atafariki akiwa ni shahidi. Bali imekuja katika hadithi nyingine iliyopokewa na al-Imamu Ahmad katika musnadi yake, na vile vile al-Imamu Tirmidhi katika jamii yake, na al-Imamu Tabarani katika mu'jam yake, na vile vile Ibn Hibban katika sahihi yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam safari moja amekuja Arabi, amekuja bedui kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema, akasoma aya inayosema minal mu'minina rijal sadaqu ma ahadu Allah alayhi faminhum man qada nahbah wa minhum man yantadhir wama badalu tabdila. Minal mu'minina rijal, katika waumini kuna mijana dume. Na tumesema kuna tofauti kati ya dhukur na rijal, kati ya dhakar na rajul. Mwanamume ni dhakar, lakini rajul ni jana dume, mwanamume wa kisawasawa. Na wanaume wa kisawasawa sio nguvu nyingi za kuwatesa wengine na kuwadhoofisha wengine, wala sio ulaghai mwingi, wala sio ujuaji mwingi. La, rijal, ujana dume unakuwa ni kwa iman, kwa ilaka yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kila unapokuwa karibu na Allah subhanahu wa ta'ala ndo unakuwa ni rajul, hata kama utakuwa ni untha, yani hata kama atakuwa ni mwanamke, lakini anapata sifa ya rujula. Kuna wanawake katika umma walishinda wanaume wengi tu. Ukifuata, ukiangalia katika siyar zao, kuna wanawake ambao kwamba fama ta'nithu lismi shamsi aibun wala tadhkiru fakhrun lilhilali, kama anavyosema mshairi. Ukiona dhamiri ya kike katika jua usione ni aibu, ni kuliteza lile jua. Wala tadhkiru fakhrun lilhilali, wala haimaanishi kuwa mwezi ukiwa na dhamira ya kiume basi ndo fakhri kwake. Jua lina mwangaza kuliko mwezi. Kwa hivyo rujula ni ilaka yako na Mola wako subhanahu wa ta'ala. Kila unapokuwa karibu unajenga rujula yako. Kwa hivyo minal mu'minina rijal, katika waumini kuna mijana dume. Sadaqu ma ahadu Allah alayhi, Wamesidikisha ama wametekeleza ahadi ambayo kwamba wamemwahidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faminhum man qadha nahba, kuna wale ambao kwamba washafunga chapter kuisha, yani hawa kuisha moja kwa moja, muakad ni wa peponi. Hawa mambo yao yashafungwa, wao wameshafaulu hata kama bado wako hai duniani. Allah, ndo wale kama ashabu Badr, wale ambao kwamba wamepigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika vita vya Badr. Mtume sallallahu alaihi wasallam kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari katika sahihi yake asema, la'alla Allah ittala'a ala ahli Badr faqala a'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum, na katika riwaya faqad wajabat alaykumul janna au lakumul janna. Asema kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatazama ahlu Badr akawaambia fanyeni mutakalo, fa inni kad ghafartu lakum, mimi nishawasamehe, mshapata pepo nyinyi. Yani chochote atakachokifanya mmoja katika masahaba waliopigana na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya Badr, basi yeye moja kwa moja ashapewa hasana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, atakuwa ni mwenye kupata mwisho mwema na atakuwa ni mwenye kuingia katika janna ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema faminhum man qada nahba wa minhum man yantadhir, na kuna wale ambao kwamba wanasubiri, yani wanasubiri wafariki ndo wawe wameingia katika kufaulu. Wama badalu tabdila, wala hawajabadilisha chochote. Yule mbedui baada ya kusikia aya hii akamgeukia Mtume sallallahu alayhi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, man min haulai mimman qadha nahba? Ya Rasulullah, nani katika hawa, akikusudia maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nani katika hawa ambao kwamba anaingia katika grupu la kwanza, qadha nahba, huyo kuisha mambo yake yashafaulu, kuisha ashafunga faili yake, ni moja kwa moja huyo ni peponi na bado yuaishi hapa duniani. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliangalia maswahaba zake akamwashiria Sayyiduna Talha ibn Ubeidillah akasema, hadha mimman qadha nahba, huyu mmoja wao, radhiyallahu anhu wa ardah. Kwisha hiyo ni certificate amepewa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, shahada ya moja kwa moja kuwa yeye amefaulu, kuwa yeye ni wa peponi, kuwa yeye atakufa shahidi, kuwa yeye atakuwa na husnul khatima. Kwa nini? Kutokamana na mambo ambayo kwamba waliyafanya, walimnusuru Mwenyezi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakainusuru sharia ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Njoo muangalie katika Ghazwat Badr ama katika Ghazwat Uhud, Sayyiduna Talha ibn Ubeidillah radiyallahu anhu, Mtume sallallahu alaihi wasallam walipokuwa anakwenda katika Ghazwat Uhud, Abu Sufyan anakuja na jeshi la washirikina watu 3,000, idadi kubwa sana, na Mtume hana isipokuwa watu 1,000. Na baada ya kuwa idadi ni ndogo 1,000, Abdullah ibn Ubay bin Salul, kichwa cha wanafik na rais wa wanafik, akaanza kuwatia watu maneno, akawarudisha watu 300, watu wakabaki 700. Watu wakabaki 700 mbele ya watu wangapi? 3,000. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawachagua rumaa, akawachagua wenye kurusha mishale, akawaambia pandeni juu ya jabali, musiteremke, ihmu dhuhurana fa in raaitumuna nuqtal fala tansuruna wa in raaitumuna naghnam fala tushrikuna. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia ihmu dhuhurana, tupeni himaya, tupeni kinga ya migongo yetu, nyinyi tuchungeni nyuma yetu, nyinyi angalieni nani ambaye kwamba atakuja kwa nyuma kutuvamia, nyinyi ndo mumpige. Asema fa in raaitumuna nuqtal, mukituona twauliwa, fala tansuruna, musishuke juu ya jabali mkasema mwaje kutunusuru. Angalia amri ambayo kwamba ni sarih, amri ya wazi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama kiongozi wa jeshi. Kaeni hapo hapo juu, mtu hami upande wa nyuma, hata kama mutatuona twauliwa musiteremke. Wa in raaitumuna naghnam, na mkituona twachukua ghanima, yani tumeshinda tunachukua ghanima, fala tushirikuna, musije kushirikiana na sisi, bakieni hapo hapo juu. Maana yake nini? Mpaka niwape ishara mimi ya kuteremka. Amri kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vita vikaendelea, ikapatikana nusra kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Makafiri wakakimbia, washirikina. Lakini Khalid ibn al-Walid hapo hajasilimu, yuko katika jeshi la Abu Sufyan, aliwaviringa Waislamu akawajia kwa nyuma.
Baada ya kuwaona wale rumaa wameshuka katika jabali, wameasi amri ya Mwenyezi Mungu, ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Baada ya kuona watu wamekimbia, mushrikina wamekimbia na watu wameanza kugawanya ghanima, wakateremka katika jabali, wakajua vita vimeisha, wakasahau amri ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ni kosa walilifanya, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alitaka kuwapa darsa na kuwapa somo katika kosa kama hili. Walipoteremka, Khalid ibn al-Walid akawazingira, akaja wakavamiwa, ikawa ni sababu ya kupatikana hazima. Wakashindwa Waislamu katika vita vya Uhud. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kuasi amri ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hili ni somo kuwa ukiasi amri ya Mwenyezi Mungu, ukaasi na amri ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, huwezi kupata nusra katika maisha yako. Na ndo maana daima tunasema tusitarajie nusra wala tusitarajie kukomboa Kudsi ikiwa kila sampuli ya maasi yako kwetu sisi. Ikiwa kubeti, kula kamari, sisi ndio wa mbele mbele. Na nalirudia sana na naambiwa nalirudia, lakini sitochoka kulirudia kwa sababu tunayasema mara mia mia na vijana wetu bado wanabeti. Hapa hapa tulioko msikitini watu bado wanabeti na wanajua ni kamari na wanajua ni haram, lakini bado wanaendelea kufanya. Alafu unatarajia kijana huyo ndo aje mnusuru Mungu na Mtume? Unatarajia kijana huyo ndo aende kufanya fathi Kudsi? Kila siku mtu utamwambia na analirudia hilo hilo, haram, kamari haifai, ni laana. Watarajia nini katika maisha yako ukiwa unaishi na laana? Kwa hivyo ukiasi amri ya Mungu, ukiasi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna nusra yoyote wala maendeleo yoyote utakayopata katika maisha yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akazingirwa na mushrikina, wataka kummaliza, kwa sababu hadafu yao kubwa, lengo lao kubwa ilikuwa ni kummaliza Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na wakati huo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezingirwa na idadi kubwa, alikuwa yupo na masahaba kama 9 tu, wasaba katika Ansar na wawili katika Muhajirin. Wakapambana mmoja baada ya mmoja, wakamalizwa wote 9, mpaka alipokuja Talha ibn Ubeidillah radhiyallahu anhu. Talha ibn Ubeidillah akapambana nao, akamhami Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamdafi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema aujaba Talha, aujaba Talha, imewajibika kwa Talha nini? Pepo kwisha, ni wajibu, Talha ataipata moja kwa moja, wala haina shaka. Namna alivyomhami Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abu Bakr anaeleza asema, tulikuja mimi na Abu Ubaida radhiyallahu anhu. Abu Ubaida tulomzungumza katika wiki iliyopita, na yeye alikuwa na dauri kubwa katika vita vya Uhud. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipasuliwa, Mtume sallallahu alaihi wasallam vyuma viliingia katika kichwa chake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mpaka anakuja Abu Ubaida hataki kutoa kwa mkono wake, hataki kumuumiza Mtume, akazishika kwa meno yake kuzitoa ili Mtume sallallahu alaihi wasallam asiumie. Magego yake ama meno yake ya mbele Rasulullah ya Sayyiduna Abu Ubaida yakawa ni yenye kutoka. Kwa ajili ya nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asiumie. Na mahaba kiasi gani waliokuwa nao mabwana kama hawa. Sayyiduna Abu Bakr radhiallahu anhu asema, tunakuja mimi na Abu Ubaida, Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambie, mwahini ndugu yenu, mwahini ndugu yenu, yani Talha ibn Ubeidillah. Yeye ndo alikuwa anapambana na wote, anamnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallama. Asema tukienda tukimwangalia, hakuna katika mwili wake maudhi'u shibr, kiasi cha shubiri, illa kuna darbatun bisayf au ta'natun birumh au ramyatun bisahm. Asema imma utapata kuna amekatwa kwa upanga, ama amechomwa kwa mkuki, ama amedungwa kwa nini? Kwa mshale. Yani huwezi kupata katika mwili wake hata kipande cha shubiri kimoja isipokuwa ana athari ya kuumizwa Sayyiduna Talha ibn Ubeidillah. Mpaka Sayyiduna Abu Bakr radhiyallahu anhu akawa kila akikumbuka ghazwat Uhud akisema, hadha yawmun kulluhu li Talha, hii ni siku yote ni ya Talha, si ya mwingine yeyote. Hadha yawmun kulluhu li Talha. Kwa ile bidii aliyoifanya Sayyiduna Talha kumnusuru Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na bila shaka mimi na wewe vile vile tutamani lau tungekuwa hapo tungemnusuru Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bi anfusina wa arwahina.
Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo Sayyiduna Talha yote haya aliyoyafanya kumnusuru Mungu na kumnusuru Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndio akapata shahada zote zile kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama. Kabashiriwa kuwa atakufa shahidi, akaambiwa aujaba Talha, akabashiriwa pepo. Yote haya kwa sababu alifanya kisawasawa. Leo tuje mimi na wewe katika zama hizi tunazoishi ndani yake, zama za fitna, mabalaa yote tuyafanya mimi na wewe, makosa yote tuyafanya mimi na wewe, alafu twamzungumza Talha. Mtu aje akwambie Talha ameritad, mtu aje akwambie Talha amekufa kafiri, wewe umefanya nini shekhe? Mtu mwili mzima ana majeraha, wewe hata damu moja hujamwagika katika kumnusuru Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe hata hujakatwa hata sehemu moja katika mwili wako. Unakuja leo unasema Talha ni kafir na Mtume sallallahu alaihi wasallam ashambashiria pepo. Twenda wapi ndugu zangu? Chunga. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tasubbu ashabi falau anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaban ma balagha mablagha ashabi, msiwatukane masahaba zangu. Lau mmoja wenu atatoa mfano wa Jabal Uhud dhahabu, ukawa na dhahabu kama Jabal Uhud ukalitoa sadaka, bado hujafika daraja ya sahaba, hata kama hajatoa kama wewe wala robo yako. Ridwanullahi alaihim ajma'in. Bali katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wasallam asema sayati ala nasi zamanun yusabbu fihi ashabi, zitakuja zama masahaba zangu watakuwa wanatukanwa. Asema faman kana indahu ilmun falyudhhirhu fa inna katima alilmi yawma idhin kakatimi ma unzila ala Muhammad. Asema yoyote ambaye kwamba atakuwa na elimu wakati huo adhihirishe. Lazima tudhihirishe. Haram kutukana masahaba. Wewe kwanza hakikisha yako shekh. Wewe hujajua mwisho wako utakuwa vipi. Uenda kuingiza sahaba wa Mtume motoni, washughulikia na mwisho wa mwingine. Angalia kwanza nafsi yako. Tumeshughulishwa na wengine badala ya kushughulishwa na nafsi zetu. Awalamma asabatkum musibatun qad asabtum mithlaiha, katika ghazwat Uhud hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anaeleza, asema mulipopatwa na msiba ambao kwamba nyinyi mulishinda kabla yake katika ghazwat Badr, mkaja sasa mkashindwa nyinyi. Qultum anna hadha, mkaanza kujiuliza linakuwaje hili? Sisi jamani ni mu'minuna, sisi ni muwahiduna, tunampokesha Mwenyezi Mungu, tumemwamini Mungu na mtumi, vipi tunashindwa? Qultum anna hadha, mwatafuta sababu. Mwenyezi Mungu asema kul huwa min indi anfusikum, sababu ni nyinyi wenyewe toka katika nafsi zenu. Leo mtu utamwona kina fulani, sababu ya matatizo katika dunia ni kina fulani fulani na fulani, ambapo pengine sababu ya matatizo ni yeye, lakini wala haoni. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema man qala halaka an-nas fahuwa ahlakuhum, na katika riwaya fahuwa ahlakahum, yoyote atakayesema watu wameangamia fahuwa ahlakuhum, yeye atakuwa ndio ameangamia zaidi kushinda wao. Na katika riwaya fahuwa ahlakahum, yeye ndio alikuwa sababu ya wao kuangamia. Sayyiduna Talha radiyallahu anhu wa ardah, baada ya kufariki Sayyiduna Uthman, kama tulivyoeleza katika khutba tuliyomzungumzia Sayyiduna Ali radiyallahu anhu, Sayyiduna Talha pamoja na Sayyiduna Zubair ibn al-Awwam wakaitisha damu ya Sayyiduna Uthman na wakatoka katika mji wa Madina wakaenda pande za Basra, Iraq. Walipofika kule taban walikutana, walimfuata kwanza Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ambaye kwamba alikuwa amekwenda kufanya umra Makka. Wakaenda naye paka Basra. Lengo lao ni watafuta haki, wataka kisas, kwa sababu kisas kimetajwa katika Qur'ani, walomuua Sayyidina Uthman wauliwe. Wataka hukumu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isimamishwe, ni jitihadi yao. Sayyidina Ali naye akatoka kaenda Basra. Kwa sababu ya nini? Yote kutafuta sulhe, tutalitatua vipi jambo hili lisitugawanye, tuwe ni wamoja. Sayyiduna Ali alimtuma Al-Qaqa ibn Amr aende akazungumze na wao. Al-Qaqa akaenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha ambaye alikuwa na Talha na Zubair katika grupu moja. Akamwambia, malladhi atabiki ya umma ila hadhihi albilad, nini kilichokuleta katika mji huu? Wewe ishi Madina, unakwenda kufanya umra Makka, ulikuwa urudi Madina, nini kikuleta huku? Sayyidatuna Aisha akamwambia, tulikuja kutafuta sulhi, kuja kufanya islah.
Sayyiduna Al-Qaqa akamwambia basi na Sayyidina Ali vile vile ataka nini? Islah. Waite Talha na Zubair. Wakaitwa Talha na Zubair. Talha na Zubair wakamwambia Al-Qaqa, ikiwa tutawaacha wale walomuua Sayyiduna Uthman, basi itakuwa tumewacha kufanyia kazi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani yatuambia tusimamishe kisasi. Tusipofanya kisasi tutafanya nini? Tutakuwa tumewacha kuifanyia kazi Qur'ani. Al-Qaqa ibn Amr akamwambia, mlikwenda kuwapiga vita wakatoka wapiganaji 6,000, nyinyi wenyewe mkarudi. Idadi namna ilivyokuwa kubwa mlishindwa kupambana nao. Sasa ikiwa mtaendelea kutowapiga vita, litakuwa lile mnaloliogopea ndilo lilopatikana, mtakuwa hamkusimamisha hukumu ya Mungu. Na mkienda mkipigana nao kutapatikana ufisadi mkubwa zaidi, zitapotea roho nyingi na damu nyingi zitamwagika. Wakamwambia, sasa wewe unaonaje Kaka? Akamwambia, ara dawa hadha al-amr at-taskin, mimi naona dawa ya jambo hili ni kulituliza. Tukaeni chini tuangalie hali iko wapi, mpaka Sayyiduna Ali kama kiongozi atakapopata nguvu atafanya kisasi. Sote tunataka kisasi, lakini wakati si munasib sasa. Hawa watu wamejipanga, wako wengi na wana nguvu, lazima na sisi tukae chini. Waiddu lahum mastata'tum min quwwa, lazima tukae chini tujipange. Wakakubaliana, asubuhi tutafanya sulhi. Usiku Abdullah ibn Saba Yahudi halikumfurahisha jambo hilo, akajua hawa watapambana asubuhi, tutaumia sisi sasa ambao kwamba ndio tumesababisha kuuliwa Sayyidina Uthman. Walichokifanya Abdullah ibn Saba aligawanya makundi mawili, nusu akawaambia nendeni mkavamie kundi la lakina Aisha na Talha na Zubair, na nusu nyingine nendeni mkavamie kundi la Ali. Nusu akaenda huku, nusu akaenda huku, kila mmoja akajua kuwa mwenzake amemgeuka, na masala ya kufanya sulhi asubuhi ilikuwa ni khud'a tu, watakaotumalize hawa. Wakapigana pande mbili kwa sababu ya taathiri ya mkono wa nje. La ilaha illallah. Masahaba wakubwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao kwamba wamebashiriwa pepo na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, yakatokea yalotokea. Na katika waliofariki katika vita hivyo vilivyojulikana kama mauqa al-Jamal au mauqa'at al-Jamal ni Sayyiduna Talha ibn Ubeidillah radhiyallahu anhu, alifariki katika vita kama hivyo. Sayyiduna Ali alipomuona alikwenda akamkumbatia, akawa anamfuta michanga iliyoko katika uso wake na kichwa chake, huku akisema azizun alayya aba Muhammad an araka mujandalan fi turab, nasikitika kukuona kuwa umetupwa katika mchanga ya Aba Muhammad, akiitwa Aba Muhammad Talha radhiallahu anhu. Na huku Sayyidina Ali akilia, halikumfurahisha kabisa. Ni sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, analia Sayyidina Ali na huku akisema wallahi wadidtu anni kad mittu qabla hadha al-yawm bi 20 sana, wallahi natamani lau ningekuwa nimekufa kabla ya siku hii kwa miaka 20, natamani ningekuwa sikuiona siku kama hii. Lakini aliyokadiria Mwenyezi Mungu amekadiria, na yalotokea yametokea kwa taathiri ya mkono wa nje wa Abdullah ibn Saba na kikundi chake, mashetani na mawakili wa mashetani katika ulimwengu. Mwenyezi Mungu awalani na awajazi kile ambacho kwamba wanachokistahiki. Lakini Talha ibn Ubeidillah akafariki akiwa ni shahidi na akielekea katika Jannatul Khuld kama alivyobashiria Mtume sallallahu alayhi wasallama, Abu Bakr fil janna wa Umar fil janna wa Uthman fil janna wa Ali fil janna wa Talha ibn Ubeidillah, ambaye kwamba amekuja ni wanne ama watano katika tartib, katika mpangilio wa watu 10. Mtume sallallahu alayhi wasallam baada ya makhalifa wanne moja kwa moja amemtaja Talha ibn Ubeidillah radhiyallahu anhu wa ardah. Mwenyezi Mungu amrahamu, amweke pema, atujumuishe pamoja na yeye na pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam fil firdaus al-a'la, innahu waliyyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.